Inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Kwa hiyo niseme tu, sababu ya viongozi kujitokeza imechangia sana kuleta hamasa ya watu kujiandikisha. La tatu ni urahisi wa kujiandikisha. Mimi nilifika katika vituo, hauchukui muda. Ile iliwarahisishia wananchi kuambizana kwamba bwana, ukifika kituoni ukiwa tu na kitambulisho chako unaandikishwa haraka. Kwa hiyo ile imesaidia wananchi kuelewa kwamba zoezi hili halina mlolongo, ni zoezi rahisi na limewafanya wananchi wengi wajiandikishe. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa takwimu hizi inaonyesha hamasa kubwa ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi. Na mimi niseme kwamba nishauri vyama vya siasa baada ya uandikishaji huu, yale yote madukuduku yaliyokuwepo ya umri, kukosa sifa na mambo mengine yote waliopanga kuyasema, watakaosema leo, watakaosema kesho, wana wiki moja ya kwenda katika vituo, majina yatawekwa, wakakae pale na ushahidi na uthibitisho wa kuweza kuyaangalia na kutoa hizo kasoro. Uchaguzi huu ni wa haki, ni huru, na kwa maana hiyo baada ya daftari kufungwa kuanzia jana, daftari liko wazi kwa wiki moja, watu waende wakahakiki majina. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema kuna watu hawana sifa, ni muda huo wa kwenda kuangalia daftari hilo. Kwa hiyo sioni visingizio vingine vyovyote vile vya kuanza kuzusha, kupanga upotoshaji na mambo mengine yasiyokuwa na maana katika kufifisha tu nia nzuri ya kufanikisha uchaguzi huu. Ni muda sasa wa viongozi hao kujua wapi walipoteleza, kufanya tafakuri ya kutosha. Lakini niwakumbushe msingi mwingine uliofanya Chama cha Mapinduzi uendelee kufuatilia vizuri zoezi hili ni kuweka mawakala kila maeneo. Wenzetu hawa hawakuwa na mawakala kila maeneo. Kwa hiyo iwe fundisho, uchaguzi ni kujipanga, uchaguzi ni mkakati. Kwa hiyo kuna mawakala hawajawalipa hela, wawalipe hela. Kuna mawakala hawakuwaweka, waliwapa ahadi, kwa hiyo hakuonekana. Niwapongeze mkoa wa Dar es Salaam, nyinyi wenyewe mmeweza kujipanga, mmeweka mawakala katika vituo vyote. Inaonyesha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, kwa sababu kila maeneo tulikuwa na mawakala, na mawakala wale ndio wanaotoa taarifa kwa vyama husika. Unalalamikaje wakati huna wakala? Unalalamikaje wakati huna takwimu? Leo hii mkoa wa Dar es Salaam au kiongozi wote wa mkoa wanajua idadi ya watu walioandikishwa kwa sababu tulikuwa na mawakala. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imefika wakati sasa, baada ya zoezi hili tuseme yafuatayo. Moja, Chama cha Mapinduzi baada ya kuridhishwa na zoezi la uandikishaji, hatua tunaoenda ni kuhakikisha muda utakaoruhusu kwa ratiba yetu ya chama, tunawaahidi wa Tanzania tutawateulia wagombea safi wanaokubalika. Hatuwezi kuhamasisha tukawaandaa watu tukawapa wagombea wasiokubalika.
Tutawapa wagombea safi wanaokubalika kwenda kusimamia shughuli mbalimbali katika vijiji na mitaa. La pili, tunawaahidi Watanzania baada ya zoezi hili, hatua itakayofuata itakuwa ni kampeni. Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni za kistaarabu tukiongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais. Ustahimilivu, kuvumiliana, kuheshimiana. Tutafanya kampeni za kistaarabu. Muda utakapofika, sisi tunaamini nyenzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni utekelezaji wa ilani. Hii ndio nyenzo na silaha tunaojivunia na kukubalika kwa chama chetu, ni kwa namna ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa. Wapo watu watakapoambiwa kutoa hesabu za kazi walizozifanya katika kuomba nafasi huko, najua wapo watakaosema kazi kubwa tuliyoifanya ni kufanikisha maandamano nchi nzima. Kazi kubwa tuliyoifanya ni katiba mpya. Wananchi wataamua hao waliofanya maandamano nchi nzima yameleta manufaa gani? Hao waliofanya matukio ya nchi nzima yameleta manufaa gani? Wananchi ni waelewa, watafika mahali wakati wa kampeni watachagua wale ambao wanaona moja, viongozi hao wa vijiji na mitaa ndio msingi wa amani na utulivu, ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yao. Tunavyo vyombo vya dola, lakini vinasaidiwa na hawa watu muhimu katika mitaa, lakini hawa ndio watekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo muda utakapofika, sisi tutaenda kujiuza tukiamini tutafanya kampeni za kistaarabu ambayo tumepewa wiki moja. Naamini CCM kwa takwimu tulizonazo na maandalizi ya umma tuliyoyafanya, tutaibuka washindi kwa kishindo. La tatu, tunaamini uchaguzi huu utakuwa huru na haki. CCM itakuwa chama kiongozi cha kuheshimu matokeo yoyote. Aliyeshindwa ameshindwa, aliyeshindwa atatangazwa mshindi. Umeshinda uchaguzi kwa haki, utatangazwa mshindi. Umeshindwa, upokee matokeo hayo. Kwa hiyo CCM hahitaji mbeleko kwa kazi ilizozifanya, kwa maandalizi tuliyoyafanya. Tunaamini wananchi watatuelewa muda utakapofika, kama walivyotuelewa katika hamasa ya uandikishaji. Kwa hiyo tunasubiri muda huo ufike, tukafanye kampeni za kistaarabu, lakini pia mwenye haki ashinde uchaguzi huu. La mwisho ni waase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Hiyo ndo falsafa ya maandalizi ya umma. Wenzetu ambao muda wote wamekuwa hawa wakosoaji wa jambo hili, chama cha Chadema, wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa, na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wamegawanyika. Chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa. Wameshindwa.
Kuichafua Tanzania, wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa. Na Watanzania hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja hii. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi. Tukosoane kwa hoja, kwa ustaarabu ule ule niliosema wa 4R. Tukubali matokeo. Hata CCM ikishindwa mtaa, ikishindwa kijiji, maana yake tutajipa funzo kwa nini eneo hilo tumeshindwa. Kwa hiyo niwaombe, haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa. No neno zuri. Ule ni ushamba wa siasa na sio ustaarabu katika zile 4R. Lazima waangalie wamekosea wapi. Sio kwenda kuchoma madaftari, sio kupiga watu, sio kuleta vurugu. Kwa hiyo ni waase tuzingatie amani, kanuni, sheria zilizowekwa katika kuelekea katika uchaguzi huu. Tunaamini Watanzania ni watu waelewa. Wakati tunawashukuru baada ya zoezi la uandikishaji, Chama cha Mapinduzi kinawaasa na kuwaomba Watanzania takapofika wakati wa kampeni, kama nilivyoahidi, tutaleta wagombea wazuri, lakini pia tumeandaa tamko linaloeleza utekelezaji mzuri wa ilani na mwelekeo wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kina uhalali wa kuwashawishi Watanzania wapigie kura na tushinde uchaguzi huu kwa kishindo. Tupeleke message mwakani ya kushinda uchaguzi kwa kishindo, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Tukishinda uchaguzi huu, kwanza ni message nzuri, tumeeleweka, tumekubaliwa, na maana hiyo tunapata uhalali wa kuwaomba tena mwakani kushinda, na lengo la chama la kushika dola linakuwa limetimia. Na kwa mfumo wa Tanzania kushika dola lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.